Prayer brings contentment. Contentment, kutosheka. This is what every believer is looking for. Contentment in life. Kutosheka katika maisha. Most of us, if not all of us, are looking forward for contentment. Even many things ambazo tunafanya, or going to church, or working, our strive every day, many are looking to be contented. Amen. But I want to present to you, as the Lord spoke to me today, that it is time now we know and begin to invest in prayer, because prayer is everything about a Christian. Kama kuna kitu hakifai kusimama katika maisha ya Mkristo hata sekunde moja, ni kuomba, na kuomba katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma neno inaweza kuwa ina muda wake. Kuimba inaweza kuwa ina muda wake. Kufanya hili na hili inaweza kuwa na muda wake. But prayer is supposed to be all the time. Na nataka uanze kuona maombi kwa njia tofauti, kwa sababu watu wengi wanaposikia tunaambiwa na neno tuombe, wengi huchukulia maombi kama ni punishment, ni jambo ambalo linaumiza, jambo ambalo linaharibu muda, wakati, lina sacrifice. It is true that maombi ina sacrifice, lakini I want you to understand, kama wewe huwa unatafuta kutosheka kwa maisha, kutosheka kule kuzuri kunatokana na maombi. Alafu inasemwa ifanywe kila wakati, kila saa, kila siku, so that you and I can remain contented all the time. Msingi. Kumbe maombi ndiyo msingi wa Ukristo. Amen. Maombi ndiyo msingi dhabiti unaoweza kusimamisha Ukristo, na ndicho kitu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu zaidi ya vitu zingine zote. Hebu andika sentence. Prayer, unaandika, is what God expects of us. Prayer is what God expects of us all the time.